Grace Nganga, KTN.
Rais William Ruto amejitokeza kwa meno ya juu kuwakosoa wapinzani wake ambao wametilia doa azimio la serikali yake ya ruwaza ya kubadilisha nchi kufikia viwango vya taifa la Singapore. Haya yanajiri wakati cheche haswa kutoka upande wa upinzani zikichacha, wakimshutumu Rais William Ruto kwa kuanzisha mpango mwingine kando na ile ruwaza yake ya bottom up ambayo ilikuwa inafuata nyayo ya nayo urais kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Ruto alikuwa anazungumza alipohudhuria hafla ya kusherehekea tamaduni ya kupiga mnada mbuzi katika kaunti ya Baringo. Mwanahabari Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Awamu ya 35 ya hafla ya kupiga mnada mbuzi ya Kimalel katika kaunti ya Baringo ilikuwa fursa ya wandani wa upande wa serikali wakiongozwa na Rais William Ruto kujipigia upatu haswa kuhusu mpango unaotokota wa kubadilisha mustakabali wa taifa kufikia viwango vya Singapore.
This country called Kenya, we are going to do the things that those countries did. They were with us as third world countries. Today they are first world countries.
Ruwaza hiyo ya Rais William Ruto imekosolewa, tetesi zikiibuka kwamba ni mojawapo ya njama za kisiasa za kujizolea kura tu, ikizingatiwa kuwa bado mpango wa bottom up ambao uliarifu kuchaguliwa kwake mwaka 2022 haujatekelezwa kikamilifu.
Tafuteni sera na mkuje na track record yenu. Huwezi kusema kwamba umekuwa uongozi miaka 50, you have nothing to show for it. Wewe ni kumangamanga tu hapa unapigiwa makofi, ati ile kazi kubwa imefanyika ni wewe kupigiwa makofi.
Kwa hivyo msije mkadanganywa ati kuna mtu ako na kura ya mlima kwa mfuko. Hakuna. Kama ako naye tungeona wakati tulikuwa na kinyang'anyiro pale Mbeere North.
Aidha, wandani wa serikali pana wameshikilia msimamo kwamba hawabanduki serikalini na wanatumai kubuni muungano kati ya chama chao cha ODM na chama cha rais cha UDA.
Wananchi washaamua tayari. In fact, wananchi wametangulia, viongozi ndio wanaofuata. Kwa hii mambo yako ya second term, wananchi wa huko wameamua tayari, wanakupatia bila upingamizi wowote.
Hafla ya kupiga mnada mbuzi ilianzishwa na marehemu rais mstaafu Daniel Moi mwaka 1992 ikilenga kuboresha maisha ya wafugaji katika kaunti ya Baringo kwa kuimarisha bei ya mifugo wao ambao ni mojawapo ya kigezo kikuu cha kutega uchumi kwa jamii hizo. Jeff Kirui, KTN.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi.